Wajue watu weusi kutoka Afrika waliotawala Ulaya kwa miaka takriban 700. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio. The Rich Voice kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Moors, kabila la watu weusi kutoka Afrika Kaskazini, hasa kutoka nchi ya Morocco, ambao historia inatuambia kuwa watu hawa walitawala nchi za Ulaya kama vile Ureno na Spain kwa miaka takriban 700. Kabila hili lina mchango mkubwa wa kukua kwa ustaarabu na utamaduni Ulaya, japo wengi hawafahamu kuwa watu hawa waliishi Ulaya kutokea Afrika. Moor walijulikana kwa rangi za ngozi zao kuwa nyeusi. Hata vitabu na maandiko ya wakati huo yalisadiki hilo. Hata mwandishi nguli wa karne ya 16 William Shakespeare alitumia sana neno Moor kuzungumzia watu weusi. Mwandishi huyu mashuhuri na mwanahistoria Chancellor Williams anasema kuwa Moor halisi ni kama watu halisi wa Misri. Walikuwa weusi na hawakuwa Waarabu kama walivyo leo. Hata maandiko yenyewe ya Waarabu yanamwelezea mfalme wa Moors Yusuf ben Tashfin kuwa alikuwa mweusi na mwenye nywele nyingi. Hata Ulaya katika makumbusho yao Moors huonyeshwa zaidi katika maumbile ya Kiafrika kama nywele nyingi zilizosokotana, midomo mipana, pua zilizolala na pana, sura za mviringo na aghalabu pana. Moor barani Ulaya wamechangia sana kwenye mahesabu, unajimu, mapishi, tiba, kilimo, na walisaidia sana kuitoa Ulaya zama za kiza na kuileta katika mwangaza. Wazungu inawaumiza sana hii kujua kuwa maisha yao ya leo yasingekuwa kitu kama sio watu weusi. Nikwambie kuwa vizazi vya Kihispania hawana raha na hili. Walitaka kuondoa ukweli huu kwenye historia yao, ila hivi karibuni wataalamu wa akiolojia wamepigilia msumari wa moto na kusema kuwa
ni kweli Moors wametawala nchi yao kwa zaidi ya miaka 700.
Yaani katika kipindi cha kati ya mwaka 711 AD hadi 1492 AD Anno Domini. Sasa tunazidi kupiga msumari. Ukweli ni kwamba Moors wamesaidiana sana kufanya watu wa Ulaya kwenda shule, kujifunza kusoma na kuandika, hasa nchi ya Spain. Mchango wa Moors katika elimu sio Spain tu, bali Ulaya nzima inapaswa kushukuru kwa hilo. Mfano Ulaya Magharibi, watu asilimia 99 hawakujua kusoma wala kuandika, na walikuwa na vyuo vikuu viwili tu. Cha ajabu hata wafalme wao hawakujua kusoma na kuandika. Lakini kwa upande wa Moors huko Spain na maeneo mengine, tayari walijenga vyuo vikuu 17 katika maeneo ya Almeria, Cordova, Granada, Jaén, Malaga, Sevilla na Toledo. Katika karne ya 10 na 11, Ulaya hakukuwa na maktaba za jamii, wakati Moors huko Spain walijenga maktaba kama 70. Kwa mfano, moja ipo huko Cordova ambapo ina nyaraka zaidi ya 1000. Vyuo jijini Paris na kile cha Oxford Uingereza vilijengwa baada ya ziara ya Moors kutokea Spain. Mfumo wa elimu ya kimtaala ulitambulishwa rasmi na Moors Ulaya, ambapo ilisaidia sana kuitoa Ulaya kwenye kiza, kuzalisha mataifa yenye nguvu na teknolojia ya hali ya juu. Hawa Moor pia inasemekana ndio walipeleka muziki, classic music Ulaya. Inasemekana kuwa hata gwiji wa muziki maarufu Ulaya, Mozart, alikuwa ni jamii ya watu Moor.
Sema wazungu kwa hila zao wanamchora kama mzungu ili kuziba ukweli wa historia. Kuna mambo mengi sana yamefunikwa na kufumbwa fumbwa ili kuificha ukweli wa mambo. Moors walikuwa watu weusi ambao waliwafundisha wazungu ustaarabu. Kama unahisi wazungu waligundua kila kitu, basi upo kwenye utumwa mkubwa wa kifikra na unahitaji kujikomboa hakika. Hawa mababu zetu ambao kwa asili ni watu wa Mauritania wamejenga Granada kwa muda wa miaka 70 AD na waliitawala Italy, waliitawala Ufaransa, waliitawala Ureno na Uhispania mpaka mwaka 1492. Bado kulikuwa na Moors wachache sana, ila baadaye wazungu walipokuja kupindua meza wakawaua wote, lakini Mwafrika ndio alimfundisha mzungu ustaarabu. Mzungu hajagundua kila kitu, lazima ulifahamu hilo, maana ushahidi upo hivi. Unafahamu kwamba hata ujenzi wa majumba marefu mahorofa Afrika tulijenga miaka mingi sana. Misri walifanya upasuaji miaka mingi sana kabla ya ujio wa washenzi wa Giriki na Warumi. Mavazi aina ya kanzu walivaa Kings of Africa miaka mingi kabla ya uvamizi wa wazungu. Mtu wa kwanza kugundua saa hizi ulifanyika barani Ulaya miaka 1650 na zaidi. Lakini mtu wa pili kugundua saa kwa upande wa Marekani alikuwa ni mtaalam Benjamin Banneker, mtaalamu wa nyota huyo, mjuzi wa majengo. Bwana Benjamin Banneker aligundua saa miaka 1760, saa ambayo kwa muda wa miaka 40 mpaka kifo chake. Huyu Bwana Benjamin Banneker alikuja kuajiriwa na rais wa Marekani Bwana George Washington. Lengo kuu la kumchukua huyo mwamba ilikuwa ni kumpa kazi ya kudesign jiji la Washington DC. Hivyo jiji la Washington limejengwa na kudraftiwa na mtu mweusi hakika. Lakini vijana wa leo ambao hamtaki kuumiza kichwa, tunapoambiwa mambo kama haya yanaelezea kuwa Mwafrika, mnaishia kutukana. Poleni sana. Mzungu kwa mzungu anazaa mzungu, hawawezi kuzaa mtu mweusi, ila mzungu kwa mtu mweusi wanazaa mtu mweusi. Hakika ujiulize kwa nini. Na kama wazungu wangekuwa wa kwanza kuishi duniani, leo ngozi nyeusi tusingekuwepo kabisa. Maana mzungu hawezi kumzaa mtu mweusi, maana hana uwezo huo. Mtu mweusi utaendelea kujidharau hata lini, wakati wazungu wanaujua ukuu wako wewe mtu mweusi? Ndiyo maana siku zote figisu zao haziishi kuendelea kumuua mtu mweusi. Acha kujidharau na kuwaona wazungu ndio kila kitu. Huo ustaarabu walifundishwa na mababu zetu. Sema tu walivyopindua meza, basi kikageuka jumla na tukawa watumwa wa kuwatumikia wao, kuanzia kimwili mpaka kifikra. Amka mtu mweusi, wewe ndiye picha halisi na sura halisi ya Mungu. Mzungu sio ndugu yako hata kidogo. Mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.